Jua dada yangu, toka ulivyofika hapa kijijini imekuwa gumzo sana kuhusu hiyo mimba yako. Kila unakopita watu wengi wanazungumzia sana kuhusu hiyo mimba yako, yaani hawaamini kama wewe kweli una mimba. Afu isitoshe hata mimi pia siamini kama dada yangu una mimba. Isitoshe ulivyohangaika kuipata hiyo mimba, hata sisi hatuamini.
Namshukuru Mungu mdogo wangu, lakini huko nilikotoka kuhusu hii mimba mpaka kuja hapa, namshukuru Mungu, maana bosi zangu walikuwa wanataka hii mimba itolewe,
Yaani hao watu waliokuwa na mpango wa kutaka kuitoa hiyo mimba hawajui jinsi gani dada yangu umehangaika mpaka kuipata hiyo mimba. Yaani ukipita huko kijijini kote gumzo ni wewe kuhusu hiyo mimba.
ila nashukuru nimerudi na nipo salama.
Ah, haya dadangu, mimi yangu ndo hayo, twende.
Kwa ndo hivyo, karibu mama.
Asante mwanangu, nimekaribia.
Shukuru.
Kama hivyo nilivyokuambia kwamba safari hii pesa usitume, nakuja mwenyewe kufunga mzigo. Nashukuru ndo nimeingia kufunga mzigo, lakini kikubwa nashukuru sana mpaka leo mume wako hajajua tunafanya biashara. Unajua mwanangu, katika hizi ndoa hizi lazima ifike wakati uhakikishe wewe unakuwa na kipato chako mwenyewe tofauti na kipato cha mume wako. Maisha ya mume wako anaishi vizuri, lakini we mwingine. Kwa hili unastahili pongezi, maana umetunza kweli hii siri. Alafu nimekuja na Rose, lakini tumefika, mbona nje sijamuona?
Angel bwana, ni swala zito kidogo, kwa sababu imetokea ishu kama ile iliyotokea mara ya kwanza, kwa Angel imetokea tena. Kwa hiyo kuna rafiki yake alikuja hapa, ushauri alionipa kwamba tumfukuze. Kwa hiyo tukamfukuza.
Karibu. Bosi, mimi nina jambo.
Jambo.
Unakumbuka ile siku tulikuwa tumekaa na mke wa Ismaili kule hotelini?
Okay, nakumbuka. Ni ile hoteli ya chini.
Basi ile siku kuna mtu alikuwa anakupiga picha.
Umemfukuza, ameenda hivi hivi na ujauzito kijijini. Huyo mtoto atazaliwa. Sasa akizaliwa maisha yako yatakuwaje?
Kwa sababu wao walisema kwamba akiondoka ujauzito ule utatoka.
Yaani kwa mwanangu hutakiwa kufanya hivyo. Kwa sababu kaenda kijijini, hiyo mimba itakuwa, atazaa huyo mtoto. Na akishazaa huyo mtoto, mtoto anakuwa ni wa mume wako. Kwa hiyo ina maana uko radhi mume wako azae nje ya ndoa. Alafu mwisho wa siku mtoto atakuja hapa ndani, ataletwa hapa ndani. Alafu utaishije? Hizi mali zote mnazoziona zitakuwa za huyo mtoto pia.
Hiyo kweli mama unaosema. Kwa hiyo sasa hapo mimi nifanyaje? Maana kashaondoka.
Yaani fanya ufanyaje, kikubwa yule binti mtafute apatikane, mdanganye kivyovyote vile akubali kurudi hapa. Akisharudi hapa, mimi mama yako si unanijua mipango yangu ile ile, tunamaliza ile maisha mengine. Sasa utajiri wote mwanangu unategemea nini?
Sawa mama, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi. Tafuta njia ili yule arudi hapa, yaani tutatue hili tatizo. Lakini mama, naomba ukae hata siku mbili tatu, maana nimekumisi sana.
Mimi nikwambia kuja kufunga mzigo ndio nakwambia nikae siku mbili tatu tena.
Haina shida kuhusu hilo.
Wewe utafanyaje?
Hilo mbona swala dogo tu kwako. Dogo sana mamangu.
Ni nani huyu?
Huyu Miki.
Huyu ambaye tuko naye katika chama?
Huyo huyo.
Ulivyompeleleza katumwa na nani hiyo kazi?
Satu.
Satu? Hizo picha ziko wapi?
Picha nikamwambia Miki nipe simu yako, nikachukua nikajirushia kwake, nimefuta picha ninazo.
Okay, sawa. Sasa nitumie hizo picha. Nitumie hizo picha, hakikisha na wewe kwenye simu yako unafuta.
Na inavyoonyesha Msatu anakutafuta sana boss. Yaani anakutafuta mno.
Sawa. Uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Duniani hatuishi milele, ni bora ya kuishi maisha mafupi yeye.
Lakini bosi, kwa makini. Sawa.
Furaha tele hawa mabosu wanapitia changamoto, yani pesa zao ni za moto, ila umasikini haupendezi mtu. Wewe unavaa mawingi mwezio,
Bwana, hapa taarifa yako umenishtua sana kwamba swala uliloniambia yule mtu amerudi tena akiwa mjamzito. Imekuwa kuwaje awe mjamzito ingawa mimi nilikuambia kwamba kafanye hivi tumfunge kizazi, au wewe ulikosea?
Yaani mimi labda nikuulize wewe, inawezekana wewe mimi umenizunguka, au labda inawezekana kitu ulichonipa kilikuwa sio sahihi, kwa sababu haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Yaani haiwezekani yeye nani na imekuwaje mpaka yeye akatoka zake huko akaja hapa na ujauzito. Na mimi furaha yangu ni kuona yeye abebe ujauzito.
Basi inshallah kwa kudra za Mwenyezi Mungu hakuna kilichoharibika, kwa sababu wewe upo, mimi nipo na yeye yupo, si ndio? Basi cha kukifanya hapa, ngoja tufanye kitu kimoja hapa. Saidia.
Fanya jambo. Yaani mimi siwezi kabisa kukubali kumuona yule akiwa mjamzito.
Basi inshallah limeisha hilo. Acha tumshtakie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo muweza wa vyote, sawa?
Sawa. Sawa.
Kwamba wachawi wala hamna shida, wachawi wanamuomba Mwenyezi Mungu na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu, sawa?
Nakutegemea. Sawa.
Ehe. Kwa hiyo hapa swala lililokuwepo,
Fanya hivyo, mimi nakutegemea.
yani hakuna tatizo kabisa mama, wala usilalamike, haiwezekani kabisa ashindane na mimi.
Sana. Asante.
Umeona hiyo? Iko ni kitu kidogo sana, lakini majibu na nasaha zake ni kitu kikubwa sana iko hiyo.
Ndio.
Nenda kafukie nyumbani kwake, unanielewa sio?
Nakuelewa.
Kafukie nyumbani kwake, akisharuka tu, yani akishatoa tu mguu akipeleka hivi, basi mimi nitapata majibu imekuwaje yeye mpaka ashike ujauzito.
Ndio. Wewe nikafikia tu eneo la nyumbani kwao, haijalishi kama ni uani au wapi.
Yani hii nimekupa lengo mimi nijue yeye ujauzito ameshikaje, sawa?
Sawa. Sawa.
Umenielewa sijui?
Nimekuelewa.
Yani amepataje? Ehe, basi inshallah unaweza kwenda.
Sawa, asante. Nashukuru.
Aya, aya.
Nakutegemea lakini nakuamini.
Alhamdulillah, tumtegemee subhana mwenyewe.
Sawa.
Aya.
unafahamu wivu ni kidonda, umeshiriki leo unakonda sababu ya maisha mazuri, umejichimbia kaburi, unaona sio vizuri, bora ubadilishiwe masharti.
Mitihani hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu kabisa.
Bosi, mabosi, mabosi, hiyo ya baridi zimejaa siri za.
Huyo mtu unayemwona katika simu ni mtu ambaye alimtuma mumeo aje nifuatilie mimi. Mimi nataka niongee kitu kimoja. Najua shemeji, hali yangu unaijua. Mwanzo kipindi nateseka na haya maisha ulikuwa unaniona. Pia naamini kuna harakati za kunisaidia ulikaa na mkazungumza.
Unisaidie, ulijadiliana vizuri, pia wazo likafika kwangu na mimi nikaona ni vizuri nisaidie sababu nilikuwa na shida kweli. Lakini kuni harakati zangu za mafanikio, mumeo ananitazama mimi kama adui, ananiona mimi kama adui, lakini sivyo ndivyo ilivyo. Mimi sio adui kwenye maisha yenu, na sijawahi hata siku moja kusahau fadhila zenu. Kitendo cha huyu kijana kumtuma ni anifuatilie, anaonesha dhahiri kwamba kuna kitu amekipanga, huenda anataka kuna jambo amelipanga, huenda aniharibie. Hichi kitu mimi sijapenda, sijapenda kabisa. Na kitu cha mwisho ni kielekeze kwako shemeji, upate kuongea na mumeo. Mimi kama mimi unavyoniona kwenye maisha yangu, ukiwatoa wazazi wangu, basi nyinyi ni wazazi wangu wa pili. Mnanichukulia hivyo mnavyonichukulia sababu hamjawahi kuomba msaada kutoka kwangu. Laiti kama mngetokea siku mkaomba msaada kutoka kwangu na mngeona bidii zangu kuhusu nani matatizo yenu nyinyi, basi msingenichukulia kama adui. Anachonifanyia ni kitu kibaya sana. Shemeji, mimi naomba ukae na mumeo. Hebu basi ajue basi kwamba mimi ni mdogo kwake, afahamu kwamba mimi sio lolote. Na hichi ninachokifanya mimi, hata kama angekuwepo ni yeye, basi angepigania, sababu sisi wote lengo letu ni moja. Kwa nini ananiweka katika njia ambayo sio? Sijapenda. Bro, hichi kitu mimi sijapenda. Nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote kibaya, sababu huyu kijana ni naye na namfahamu, lakini nikaona itakuwa sio vizuri. Kwa maana nilihitaji tuongee mbele ya shemeji. Nakuja kuonana wabaya. Sipendi mnitazame kama adui. Ni hilo tu.
Wanaweza kutumia ndoto zako watimize malengo yao. Wanakutoboa macho, wanakupa zawadi ATV. Analala na dada wa kazi mashariti. Kwa mke ni kazi, moyo maumivu simasi. Amegoma kutoa